You are watching to BWTV.
Huwezi kuwa timu moja iko chini pale, alafu wewe ndio unaishabikia. Unakuwa umejiandaa kukata tamaa. Unakuwa umejiandaa kuwa mtu wa kuzomewa. Kanisa pamoja na vita yote, kabla sijasoma, pamoja na vita zote, tunaelewa kwamba kwa kumfuata Yesu tupo upande wa ushindi. Na hata kwenye movie Sterling huwa anakuwa kama anabondwa hivi. Kuna saa anachukua za uso, kuna saa anakaa kwenye kona, kuna saa ni kama amemalizwa, lakini ukiwa unajua kwamba yule ndio Sterling, unakaa mkao wa kusubiria, maana ataamka, alafu atakumbuka mazoezi ambayo master wake alimpa. Si unajua? Alafu atakasirika kwamba kwa nini huyu jamaa amemteka mke wake. Alafu akienda na wewe mwenyewe unakuwa unasubiri kwa hamu kidogo, umshauri kwamba amka, amka, hebu fanya jambo kwenye TV, lakini saa hiyo Sama nasimulia movie na mnaona nimeasi. Poleni sana, nipo kwenye Bible. Ha? Nipo kwenye Bible. Kwa hiyo pambano hili linatuambia mwanzoni kabisa, mwanzoni kwamba Yesu Kristo atashinda. Na ukitaka uione hii kama picha ndogo, wale ambao Mungu amewatumia kuhudumia watu ambao wamefungwa na nguvu za giza, utaona mwanzoni ukianza kuomba yanapiga mkwara, unasikia hatutoki humu, tupo humu ndani, tuko fiti sana, mtaomba mpaka mtakoma. Na unapoanza unaona kabisa kama hayatatoka pastor, eh? Ni biti kubwa, anaweza akaruka juu akatua chini nini, akakwambia wewe bwana mdogo uniwezi. Lakini unapokaza kuliita jina la Yesu, unapoendelea kuliita jina la Yesu, ana show up, alafu anamaliza mchongo. Kuwa kwa Yesu ni upande wa ushindi. Upande wa ushindi. Hata kwenye maisha yako unaweza kuona kama unabondwa hivi, usikate tamaa. We are on the winning team.
BWTV. BWTV.